Hataki michanganyiko. Anataka tuwe wakamilifu kwa kuwa Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu. Lakini tusichanganye. Labda tuangalie mahali anasema hivi. Twende Yakobo sura ya pili, Yakobo 2 mstari ukitaka kupata kitu kwa Mungu ni sharti uwe mkamilifu. Anasema mtu ambaye anasitasita ni kama wimbi la bahari. Ni kama wimbi la bahari. Lakini mtu anayetaka kupokea kitu kutoka kwa Bwana ni sharti awe na imani kamilifu isiyo na shaka. Imani isipokuwa na matendo imekufa. Lakini mtu mwenye nia mbili Mungu hamtaki kumsikia. Anataka mtu mwenye nia moja. Uwe na nia moja. Lakini ukishakuwa na nia mbili kwa Mungu huwezi kupata kitu. Ukiwa nusu unaipenda dunia, nusu unapenda huko, kwa Mungu hataki watu kama hawa. Yakobo 1:5. Yakobo 1. Lakini mtu kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua, kwa maana Mungu awapae watu wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa, piga kelele, asidhani kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Hawezi kupokea. Mungu anataka tuwe na nia kamilifu. Mungu anataka tuwe wakamilifu. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 18. 18, tunasoma mahali hapa kwamba Mungu anataka tuwe wakamilifu. Mstari wa 13. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Tuseme wote, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Ndio, Mungu anataka tuwe wakamilifu. Piga kelele, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Ndio, Mungu anachohitaji kutoka kwetu, tuwe wakamilifu. Nisomee tena Mwanzo 17. Lete mic hapa, Biblia yangu itakuwa imechanika. Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Nani mwenye Biblia nisomee? Nani mwenye Biblia nisomee? Nani ameona 17:1? Mpe mic ya msomaji asome tusikie.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Akaweje? Akaweje? Awe mkamilifu.
Kwa hiyo Mungu hataki watu ambao wako nusu nusu, ambapo shetani leo ametufanya tuwe nusu nusu. Wokovu tupo duniani, tupo. Aliyeokoka utafikiri anafanana na asiyeokoka, lakini anabubujika, analia, anaomba kama kawaida, anafunga, ananena kwa lugha, lakini ana ukoma, ana kasoro. Unamwona shetani alivyo, atakuachia vitu vyote lakini akuwekee ukoma, kwa sababu anajua Biblia inasema kinyonge akiingii. Kwa hiyo anachokifanya anatuletea tuwe na makando kando madogo madogo. Si tunaita vitu vidogo vidogo hivi, hatutoi zaka, tunaiba. Anakuachia vitu vyote lakini anakufanya usitoe zaka. Kwa hiyo unakuwa umeokoka kabisa lakini unaiba nini? Sasa siku ya mwisho kifungo kitakachokuhukumu ni Malaki. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hapana. Mbona nyinyi mlinibia? Tutauliza siku ya mwisho, Bwana tumekuibia nini? Atawaambia nini? Zaka na kile kifungo kimewekwa pale kwa ajili ya hukumu. Na wachungaji wengi hawafundishi kabisa. Wanasema zaka sio shida. Vitu vidogo vidogo ndio vinatutia hatiani siku zote. Unaweza kufanya jambo kubwa ndani ya ndoa yako, mume akakusamehe. Lakini ukafanya jambo dogo, ukaona mume anakuchapa makofi. Ni kweli? Ambalo unadharau ile, nikimwambia ile itaeleweka tu. Ukashangaa siku hiyo ndio anakasirika. Mbona ni jambo dogo? Ndio hilo dogo ambalo linaleta shida. Yale madogo naona madogo madogo usiadharau, mradi limeandikwa huko, ujue ni sheria hiyo. Kwa hiyo usije ukaidharau. Leo wachungaji hawafundishi kuhusu zaka, wenyewe ni wezi wa zaka, na watu hawafundishi zaka, na watu wanadharau zaka. Mwalimu anaiba zaka, mfanyabiashara anaiba zaka, anayeokota hata pesa anaiba zaka. Lakini wana amani, wanaimba, wanalia, wananena kwa lugha, lakini wana weakness, wana ukoma, wana unyonge. Ni sawasawa na aliyevaa wigi, anabubujika kabisa, anampenda Mungu kabisa, ndani mwake anampenda Mungu kabisa, anaimba kwa hisia. You are holy, you are holy, you are holy, you are holy. Ukimwona analia na wewe anakuingiza rohoni, lakini shetani anapomwangalia anasema sawa, lakini una ukoma. Kuna kajitu yukatamuingiza motoni, kaache yako, usimkumbushe. Kwa hiyo usipopata walimu utatembea na uchafu huo, una doa. Amina. Tungelijua tungekuwa tunakimbia kuondoa madoa. Ndio maana Mungu anatupa fursa na nafasi turekebishe vitu vidogo. Usiibe, kuna hela mtu usiibe. Umepewa hazina kama Yuda, pana kuweka mkono kudokoa. Umepewa kutunza hela kanisa, usitue kwa matumizi yako ambayo unayawaza wewe. Fedha ukupewa wewe, kapewa kuhani, ndio anatoa amri kwamba hii hela iende wapi. Lakini tuna watu wameokoka, ni wezi wa zaka. Lakini wakianza kuimba you are holy, you are holy, you are holy, you are holy. Come on, sing with me. You are holy. Wanaimba na maneno mazuri sana, lakini wana ukoma somewhere. Kwa hiyo zaka ukishaokoka usiibe, ni sawa sawa na kuvaa wigi. Usingoje mtu akufuate binadamu. Mungu alishazungumza na wewe, ni mtu wa Mungu. Hakuna haja ya kulazimishana, kuwekeana bahasha, kuangalia mapato yako yakoje. Hapana, zaka ni ya hiari, fanya kwa hiari yako ili usiende motoni. Ukifanya kwa agizo utaenda motoni pia, kwa sababu utatoa kitu ambacho unalia, unanungunika, na Mungu hata kukuhesabia kitu. Mungu anataka watu wanaomtumikia kwa hiari, kwa upendo. Lakini ukitekwa nyara afu kuambiwa imba kwenye nchi ya ugeni, utaimba lakini huna furaha. Utalazimishwa ukae hapo uimbe lakini huna furaha. Lakini kama unaimba kwa hiari, unajisikiaje? Unafunguka, unapenda.
Mungu anataka mtu anayemtolea awe na moyo wa kupenda, anayemtumikia awe na moyo wa kupenda, anayekuja kongamano afurahie, anayekuwepo kongamano asikie furaha, ambaye ni mchungaji atumike kwa furaha, sio kwa agizo, sio kwa kulazimishana. Uombe kwa furaha.